Amma ba'd. Miongoni mwa hikama ambazo tumesomeshwa na walimu wetu katika Adabul Arabi ni kutokea ile misemo mbalimbali na mithali mbalimbali ambazo ndani yake kuna mafunzo, ndani yake kuna hekima, na wazee wanazo nyingi. Na miongoni mwa mithali ambazo tumesomeshwa katika Arab ni ule msemo unaosema an tasma bil muaidi khairun min an tarah, an tasma bil muaidi khairun min an tarah, au unaweza ukasema tasma'u al muaidi khairun min an tarah. Al muaidi ni tasghir ya ma'di. Ma'di ni ismu kabila, kwa hiyo muaidi kuidogosha. Kwa hiyo kumsikia huyo almuaidi khairun min an tarah. Ad-Damra ibn Abi Damra, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa jina lake hivyo, Damra ibn Abi Damra. Huyu bwana alikuwa akimsumbua sana sana mfalme akiitwa An-Nu'man ibn al-Mundhir, akimla kichwa kama wanavyosema. Mara utasikia bwana ngamia wa mfalme Nu'man ibn al-Mundhir wote wamechukuliwa na bwana huyo Al-Muaidi. Utasikia ameshinda vita, utasikia amewakwepa askari wake, utasikia ameponyoka mtego fulani. Hila zote alikuwa akifanya, lakini akamkosa, akashindwa kumtia mikononi. Nu'man ibn Mundhir akatafuta mbinu. Miongoni mwa mbinu alizotafuta akaahidi kwamba idha jaa hadha ash-shakhsu ilayya wa dakhala tahta ta'ati, huyu mtu atakapokuja kwangu akaingia chini ya taa yangu akanikubali mwenyewe akajileta, basi natoa ahadi ya 1000 naqa, tampa mimi 1000 min al-ibil, ngamia 1000 nitampa zawadi yake. Huyu bwana aliposikia zawadi ambayo atapewa na akiingia katika taa ya mfalme Nu'man ibn Mundhir atapewa zawadi hiyo, na ngamia moja tu ukimiliki enzi hizo za Waarabu, we ni mheshimiwa, ukimiliki ngamia moja, tusikwambii ngamia 100. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoka nchi ya Maka kwenda zake Madina, ili watu wamrudishe na wapate morali wa kufanya kazi ya kumrudisha Mtume hayyan au mayita. Kuna mmoja au Makuraishi waliahidi wakasema, man ata bihi hayyan au mayitan, atakayemleta Muhammad akiwa hai au amekufa, falahu mi'atu naqa, atapata ngamia 100, atapata ngamia 100. Kwa ajili hiyo watu wakaanza kutaharaka walipotajiwa ngamia. Huyu bwana aliposikia kuna zawadi nono ya ngamia ameahidiwa, basi akaenda chini ya taa ya Nu'man ibn al-Mundhir. Alipofika pale, alipomtizama mfalme, alipomtizama huyu bwana, Waswahili wana msemo wao si mzuri, lakini kulingana na kisa hiki tunataka tuseme ili tufahamu lengo la mazungumzo yetu. Sema alipomtizama yule bwana, Waswahili wanasema nilipomtizama hata kiganjani hajai, yani ndio mfano kama huo. Yani kelele zote hizi, kumbe mtu mwenyewe ni huyu. Niliwahi kusikia moja katika report za baadhi ya vyombo vya habari, sikitaji ni chombo gani cha habari. Kuna rais fulani kutoka katika dola za Kiarabu alikwenda kutembelea nchi fulani ambapo huko ndo kuna hicho chombo cha habari ambacho mambo yake yamekuwa yanasikika ulimwengu mzima na kuna bla bla na dhaja kubwa chombo hicho cha habari. Sasa huyu rais alipokwenda katika hiyo nchi akaomba akasema, bwana, hebu nipelekeni katika chombo cha habari fulani katika markazi yao na katika ofisi zao nikaone. Alipofika akapelekwa studio, akakiona, maanake chombo chenyewe cha habari ndio wakati huo kinaanza, ni kistore, ni kichumba kimoja tu, alafu wameungaunga vitu pale, mitambo yao, kila kitu, lakini kijichumba ni kitu kijidogo, ni sehemu ambayo sio kubwa. Akauliza huyu bwana, ina maana zogo lote hili Katika dunia linatoka katika this matchbox, yani hichi kiberiti hiki hapa, kijichupa kidogo kama hichi, yani zogo lote lililotanda katika dunia, min hadhihi alulba, linatoka katika boksi hili hapa, kijiboksi hiki. Yani haifanani kabisa studio yao au pahala walipo na yale mambo ambayo yameenea ulimwengu mzima na yanawatisha, au ni mambo ambayo yamefanya taghalluli ya hali ya juu katika mujtama. Kwa hiyo ukiuanisha na hii hadithi yetu tunayoizungumza hapa au habari hii, story yetu tunayoizungumza inafanana. Yule bwana sasa, wewe ndo fulani, zogo letu lote lile unatafuta upatikani, ushujaa wote ule unaozungumzwa, tunapata shida, mfalme hawezi kukukamata, ndo wewe, ndo wewe, ndo mtu fulani. Akamwambia ndo mimi. Ndo akasema msemo wake maarufu, an tasma'u bil muaidi khairun min an tara. Ilikuwa kule kukusikia ilikuwa ni bora kuliko kukuona, lakini kule kukusikia kulikuwa kunanitisha zaidi kuliko nilivyokuona live. Kuna baadhi ya wapenzi wangu katika Instagram, mmoja alicomment juzi akanambia, Sheikh Othman Maalim, sasa hivi nimekuona live, mimi nilikuwa si ya kuona, nilikuwa nasikia sauti yako tu, ilikuwa nafikiria we ni mzee, mtu mzima, lakini kumbe bado kijana. Mwingine akanambia, sasa hivi umeshazeeka, Mwenyezi Mungu akujalie umri wako umalize katika taatullahi na ibada hii na da'wa. Dua nzuri, vijana wangu wameniombea na mimi nawaombea dua. Unaweza ukasikia mtu kwa sauti lakini usimuone. Hata shay'u bi shay'u yudhkar. Sheikh Nadir Mahfudh, mkurugenzi wa Radio Nur au muasasa ile ya Nur Charitable, aliwahi kuniambia siku moja kwamba kabla sijakuona live nilijua mtu mmoja mfupi sana, alafu ndevu nyeupe sana, tena nyingi sana, alafu unatembea na bakora. Lakini nilivyokuja kukuona ikawa ni tofauti na vile nilivyokufikiria. Sasa haya nimeyazungumza kwa sababu yana uhusiano kidogo na hii story yetu, an tasma'u bil muaidi khairun min an tara, kumsikia huyu almuaidi ni bora kuliko kumuona. Ikawa huu ni mfano, kupiga watu mfano kwa jambo alilolifikiria au alilolisikia, likawa lina zogo kubwa, lina dhajja kubra, lina mambo makubwa makubwa, alafu akaja akawa mbele yake akawa anamdharau au hafanani na vile vitu ambavyo alikuwa akivisikia huko mitaani. Huyu bwana akamwambia ndio mimi kweli. Kisha akampa maneno haya, sikiliza sasa alivyomjibu. Akamwambia, wewe umenitizama, naona kama umeniona, kama wanavyosema Waswahili, sijai kiganjani kwako, lakini umetaka kuhakikisha kama ndo mimi. Nakwambia naam, ndio mimi. Inna rijala la tukalu bilqufzan wala tuzanu bilmizan innama almar'u biasgharai bilisanihi wa qalbihi. Nakwambia hivi, wanaume wa kweli hawapimwi kwa kilo wala hawapimwi kwa mizani. Sio mpaka akae kwenye kilo uone ana kilo 200 useme huyu ni mwanamume wa kweli, au yeye kwa mizani useme huyu ni mwanamume wa kweli. Mwanamume wa kweli hupimwa kwa ulimi wake, atakachokisema au moyo wake, namna hati yake ilivyo, huyo ndio utamjua ni mwanamume wa kweli. Mfalme akasema, bihadha sawataka qaumuka, kwa hikma hizi jamaa zako wamekufanya kiongozi, wana haki, una haki ya kufanya kiongozi. Maneno uliyozungumza, kumbe wewe ni mtu mkubwa sana. Do not judge the book by its cover, anasema wazungu, usikihoji kitabu kwa sababu ya cover yake tu. Huyu bwana akasema maneno makubwa yamemfanya huyu bwana akiri kwamba huyu ni mtu mkubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.